Zangu wanahabari, mkutano wetu huu ni wa mwaka. Tuna mpango kazi wa masuala ya lishe na huu tunaujadili ni mpango wa miaka 5 ambao leo ndo tunadiskasi mwaka wa tatu, ndio maana tunasema ni third annual meeting review. Kwa nini tunazungumza lishe? Kuna magonjwa au maradhi yanahusiana na lishe. Lishe bora inatufanya sisi wote tukawa wazuri, tukajadili kwa pamoja, tukaleta maendeleo. Lakini lishe inapokuwa si nzuri, tunasema malnutrition. Sasa haya malnutrition yana mambo mbalimbali. Malnutrition ikiwa haiko vizuri, mtu hapati chakula chenye virutubisho vya kutosha, basi tunasema anakuwa na undernutrition, na huko kuna magonjwa yanayoambatana nayo. Mimi nikiwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mikakati yote, programu yote yanafanyiwa kazi kama alivyokusudiwa katika ngazi ya jamii, katika ngazi ya ngazi za chini za utekelezaji. Serikali inatoa sera na miongozo, inatafuta wadau, lakini kuna vitu vingine sio vya serikali, ni vya mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, tuna wadau wetu hapa, mmeona wamezindua mfuko wa siku 1000. Nguvu nyingi zimetumika huko kwenye kijiji. Ni kweli watu wetu wanakosa elimu, lakini elimu hii inatakiwa ipatikane kuanzia kwenye ngazi ya zahanati.
Naitwa Dr. Joycelyn Kaganda, kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Mkutano huu malengo yake makubwa kwanza ni kupitia mkakati wa lishe wa taifa ambao ulianza mwaka 2011-12 mpaka 2015-16. Mkakati umeisha mwezi Juni mwaka huu. Kwa hiyo kila mwaka wadau wa lishe huwa wanakutana mara moja kwa umoja wetu kutoka sekta mbalimbali, sekta ambazo zinachangia kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya lishe. Kwa hiyo tunajitathmini. Kwa hiyo mkutano lengo lake la kwanza kutathmini. Bado tatizo ni kubwa kwa akina mama wajawazito. Bado tatizo ni kubwa kwa watoto chini ya miaka 5. Karibia 1/3 ya watoto chini ya miaka 5 wana upungufu wa wekundu wa damu. Na hawa mama wajawazito ni zaidi ya 50% wana upungufu wa wekundu wa damu. Na wanapokuwa na upungufu wa wekundu wa damu, hao ndio wakina mama ambao wanakufa haraka pale wanapofika kliniki, wakipata matatizo kidogo, wakatoka na damu ile kidogo waliokuwa nayo, basi mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo tunaliangalia tatizo hili kwa mapana hayo, tunasema kwamba tatizo bado lipo na tuna kazi kubwa ya kufanya hapo mbeleni.
Asante mkurugenzi.